Kujigaragaza. Umekuja kunipangusa machozi. Nimepigiwa simu na watu zaidi ya 6, eti mimi nitakulia, eti nitakujigaragaza. Hapana, kweli mimi ninatabia kulia. Mama alipokufa nililia, lakini na Rutoro ilipokwenda tume ya bunge nililia. Siwezi kulia kwa sababu mama umekuja. Tatizo liko hivi, Rutoro ilikuwepo mwaka 75 kama kijiji. Rugera ya Karagwe imesajiliwa mwaka 75. Vile ni vijiji. Mimi nagombea ubunge, nilipewa notisi ya kata 18 na Rutoro ikiwemo. Ilipotokea mtafaruku, Brigedi ya Jenerali Gaguti akanambia, Mwijage, nataka kufuga na vijiji vibaki, tunafanyaje? Tukatengeneza maazimio, ndo inaitwa komuniki. Nikamuita Oresante, kuna wakati niwahi kuwa waziri na mimi, Oresante alikuwa katibu wangu. Nikamwambia Oresante, tutengeneze komuniki. Tukaitengeneza. Kinacholeta ugomvi, komuniki imekiukwa, tulivyokubaliana imekiukwa, ndio shida inapokuja. Mheshimiwa, kwa sababu vijiji vilikuwepo, mimi sikufundishi sheria, lakini napenda niinukuu. Inibidi kwanza matumizi bora ya ardhi yafanyike pale ardhi ya kufuga ipo, lakini na wananchi wanaweza kupata. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba watu wamenyang'anywa ardhi, familia ya watu 10 wanapewa eka mbili. Na Mheshimiwa Rais, yamesemwa mengi juu yangu mimi Mwijage, ni kwamba ikupendeze uteue tume huru pale nyumba 280 zimechomwa, mashamba ya watu yamechomwa, watu wameathirika, na kuomba unawapangusa machozi wengine na wao wapanguse machozi. Iundwe tume huru. Nimeshuhudia mimi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi huyu, nyumba inachomwa moto na watu walivaa uniformu za jeshi la Tanzania, la polisi wa Tanzania. Nikamwambia askari mmoja, Mungu atakuona. Akanambia, Mwijage, Mungu ni wa kwako peke yake. Akanijibu hivyo. Kwa hiyo haki haikutendeka. Unaposafisha kote huko na kwetu kupasafisha, ndio tatizo lililopo. Hakuna tatizo lolote. Zawadi za mama ni nyingi. Ukifuga vizimba 29,000 unapata bilioni 600 kwa mwaka. Sisi tumepewa zoni, sio vizimba, maeneo ya kuanzia mane. Hawa vijana wote watafaidika. Nikirudi mwezi wa 7 napiga kampeni, tunakwenda kufanya kazi. Asikudanganye, hawa watu wana kumbukumbu na wana shukurani. Hawawezi kukosa kumbukumbu kwenye miaka miwili mitatu ijayo, watakuwa wanakumbuka mno. Ni meya abaraijuka mwimuke mikono. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Maelezo yangu yako kwenye karatasi hii, ikupendeze wasaidizi wako wanihukumu kwa maandishi.